Leo tuko hapa kwenye chuo cha watu wenye ulemavu ambacho kinajengwa katika mkoa wa Ruvuma. Niendelee kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa namna ambavyo ana dhamira ya dhati ya kuleta ustawi kwa Watanzania. Huduma muhimu za elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara, upatikanaji wa umeme wa uhakika zimeendelea kuwa kipaumbele chake. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameona ajenge vyuo vya watu wenye ulemavu ambavyo vitakuwa vinatoa mafunzo ya ufundi stadi pamoja na utengamao, kwa maana ya kwamba lengo na dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba watu wenye ulemavu tunawapa kipaumbele katika kuwapa afua ambazo zitasaidia katika kupunguza makali ya wenye ulemavu. Na ndio maana tunavyo vyuo vya ufundi stadi vya VETA vya kawaida, lakini hivi vyenye kwa ajili ya watu wenye ulemavu vitakuwa pia na mfumo maalumu wa kuwa vinawapa mazoezi na utengamao. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya vyuo vya ufundi stadi vya VETA na hivi ambavyo ni vyuo vya ufundi stadi vya watu wenye ulemavu. Lakini sisi sera yetu ya nchi ni elimu jumuishi. Kwa hiyo pia hapa watasoma watu ambao hawana ulemavu. Niwapongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwa usimamizi wenu makini. Kwa hakika kazi hii imefanyika vizuri. Ukiangalia hata mabweni, ukiangalia hata msingi, yani nimeangalia jiografia ya hapa. Kwa hiyo msingi umejengwa ni mkubwa, pengine labda hata kuliko yale makisio ambayo yaliwekwa kwenye BOQ kwa sababu ya kuzingatia hali halisi. Kwa hiyo kwa kweli binafsi nimeridhika sana na ubora wa kazi ambayo inafanyika.